Karibu sana mpenzi msikilizaji wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ngome ya Giza msimu wa pili, ikiwa ni sehemu ya 9. Katika sehemu ya 8 msimu wa pili tuliishia pale ambapo binti Ana alikuwa amezama ndani ya ofisi aliyokuwa anafanyia kazi hapo awali katika ofisi za gazeti la Haki, ambako huko alikuwa amepata taarifa kwamba bosi wake alikuwa amemwajiri na alikuwa anafanya naye kazi kwa ukaribu mkubwa kweli kweli, huku akijitolea kufa ama kupona ili kuweza kuhakikisha kwamba sauti za wanyonge zikiwa zinasikika. Baada ya kupokea ile picha iliyomuonyesha kwamba alikuwa amenyongwa na kufa kikatili kweli kweli, alifika katika ofisi hizo na alienda kwenye ofisi ya moja kati ya rafiki yake wa karibu sana Edina, ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa ukaribu kweli kweli, na ndipo alipoanza kujadili juu ya yeye kutoweka kwake na hata kutoweka kwa boss. Lakini pia Edina alionekana kuwa na wasiwasi kweli kweli yani. Wakiwa pale ndani ndipo iliposikika mlango ukiwa unagongwa, hatukujua nani aliyekuwa anaingia. Na kama Ana alichukua maamuzi gani akiwa na Edina pale ndani. Hayo hatukuyajua, lakini ndani ya sehemu ya 9 tutayajua vizuri kabisa yani. Nikumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi anaitwa Ahmed Jiriwa. Mimi ni Director Owen kama kawaida. Cha kufanya tu hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuipata sehemu ya 10 ya simulizi ya msimu wa pili Ngome ya Giza. Lakini nikicheki ratiba hapa inaonyesha kwamba msimu wa 3 hautakuwepo YouTube, bali utakuwa unapatikana ndani ya SMix app pekee, na kwa wale watumiaji wa iPhone basi wataipata kwa njia ya WhatsApp kupitia 0677 062 012. Karibu sana pande hizo mbili kuweza kujipatia msimu wa 3 ambao hapa YouTube hautakuwepo kabisa yani. Ila utapatikana huko nilikokupa maelekezo ni WhatsApp au ndani ya SMix app utaipata huko. Twende moja kwa moja basi ndani ya sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea ndani ya ofisi ile aliyokuwemo binti Ana pamoja na Edina. Ondoa hofu Edi. Wewe fungua mlango tu na uwe kawaida tu, usioneshe utofauti au wasiwasi mbele yao. Wanaweza kuniua hapa hapa au kutuua sote kabisa, alisema Ana akinyakua ile picha yake mezani na kuirudisha kwenye maficho yake. Edina alikwenda kufungua mlango akawa anarudi taratibu kabisa kitini mwake huku akiwa ameiondosha hofu yake walau. Mtu aliyekuwa anagonga mlango huo alifungua mlango nusu akachungulia ndani. Alikuwa amevaa miwani ya jua na suti nyeusi ambayo ilikuwa imeambatana na viatu vyeusi. Aliingia ndani ya hiyo ofisi taratibu kabisa kisha akasalimia. Wakaitika, lakini Ana aligeuka kidogo kumtazama mtu huyo na kurudisha macho yake kwa Edina. Alijifanya mteja wa Edina. Karibu kaka, sijui nikusaidie nini? Aliuliza Edina akiwa mwenye tabasamu lake tu la kilembo. Hakuonekana kama alikuwa amejawa na hofu moyoni mwake. Yule jamaa alitikisa kichwa kukataa kwamba kusaidiwa, halafu akatoka. Alikuwa ni kauzu sana hata kuizidi degree ya ukauzu yenyewe ule wa dagaa wa Mwanza. Safi sana, alisema Ana, kisha akanyanyuka na kunyata kuelekea pale mlangoni, akachungulia kwa muda na kurejea. Huyu ni miongoni mwa watu wabaya na wako hapa kwa mipango maalum. Kwa makini Edina, anaweza kurudi na kuuliza kuhusu mimi. Sidhani kama kwenye maisha yako ulishawahi kuonana na mtu kama mimi. Mimi sikujui na naomba kabisa usinijue. Kataa kabisa kunifahamu. Nihusishe tu na shughuli zenu za kibiashara. Naweza kuwa kama mtangazaji wa redio Sauti ya Injili ni sawa tu, lakini si Ana kama unavyonifahamu, alisema Ana akiwa ananyanyuka kutoka mule ofisini. Alichukua uelekeo ule ambao yule mtu alikuwa ameelekea. Ndivyo alipochungulia pale mlangoni mara baada ya yule mtu kauze kutoka, akataka kujua ni uelekeo gani aliokuwa ameuchukua. Alishajua. Wakati akiwa anaifuata ile korido, kabla hata hajamalizia ngazi zinazoelekea jengo la juu, alimwona yule mtu mwenye suti nyeusi akiwa anatoka ndani ya chumba kimoja. Haraka sana alirudi nyuma akajibana kwenye kona ya chumba kile kingine cha ofisi. Yule jamaa akazielekea zile ngazi akawa anapanda kuzifuata. Ana alichomoka alipokuwa amejificha akaunga mkia. Wakati yule mtu akiwa ameziacha zile ngazi za chini na kukamata nyingine, Ana akawa amekwisha mfikia, bastora ikiwa kichwani mwa yule jamaa. Mikono juu haraka sana, we baba, usilete kiburi Alionya Ana huku kwa haraka kubwa akimpekua yule jamaa bastora moja ya bareta ya 2000 aliyokuwa ameichomoa kutoka kiunoni. Hakuna kingine alichokuwa amekipata zaidi ya simu ndogo ya mkononi na pakti ya sigara iliyokuwa imesalia na sigara mbili, lakini ndani ya pakti hiyo kulikuwa na kete mbili za bangi. Panda juu taratibu kabisa, kuwa makini na ujanja wote ule utasababisha hasara sana kwa upande wako, alionya Ana akiwa anaelekea upande huo wa juu. Jengo hilo alikuwa analijua vilivyo. Alifanya kazi karibu miaka 5 na hakuna kona asiyojua. Wewe mwanamke, unatafuta nini? Mbona nakuhurumia sana? Yaani ningejua ningekutawanya kichwa chako tu na risasi mule mule ofisini ambako nilikuwa nimekuta. Nilijawa sana na mashaka na wewe, alikoroma yule jamaa huku akiwa anapanda ngazi kama alivyokuwa ameamrishwa.
Acha kuongea, fuata mwongozo wewe. Mbona unakuwa fara kiasi hicho wewe? Alijibu Ana. Walipanda hadi mwisho wa zile ngazi, jamaa akataka kuwahi korido akaonywa. Tulia kwanza, alisema Ana akiwa anachungulia kwenye ile korido. Alipoona hakuna mtu akamwamuru, harakisha, hapo mbele utakunja kulia eh. Yule jamaa alifuata, lakini alipofika mahali alipoambiwa kunje kulia akajigeuza kwa haraka akiachia pigo la ngumi. Ana akawa ni mwelevu na hila zake. Haraka sana akabonyea, kisha liwato la bastola yake ikatua kwa nguvu kweli kweli kwenye mbavu za huyo jamaa. Jamaa alipiga yowe mgono, lakini Ana hakuishi hapo. Alimgeuza halafu akamtwanga kigoti cha kwenye korodani. Jamaa akaunguruma kwa sauti mithili ya mbwa dume lenye wivu. Akasukumwa mbele kwa nguvu akapepesuka. Kabla hata hajajua afanye nini, bastola ya Ana ikawa imetolewa usalama tayari. Bastola yangu haina sauti inapokunya risasi eh? Hivyo nakuonya kwa mara ya mwisho kabisa. Fuata maelekezo yangu, kinyume na hapo unakufa kibudu kama kuku aliyeumwa na nyoka. Jamaa hakujibu, akawa na hema ovyo ovyo tu. Ingia kwenye huo mlango, aliagiza Ana akiwa karibu kabisa na agizo hilo lililokuwa limetoka baada ya Ana kudumbukiza funguo zake malaya kwenye kitasa cha mlango huo. Kituo chake kilikuwa ni kwenye choo cha mkurugenzi wa hiyo kampuni na mastafu wengine. Alikuwa na hakika choo hicho kitakuwa kipo salama kwa muda huo, hivyo atazungumza na rafiki yake kwa uzuri zaidi. Kwanza alimchapa risasi moja ya bega akauvunja vibaya sana mturinga. Jamaa alipiga yowe baya. Ngome mbili za ubavu wa kulia zikamfanya ahisi kichome, hivyo badala ya kupiga kelele akabakia akiwa ameachama tu kinywa chake, utadhani alikuwa anapapaswa sehemu zake za siri na kahaba mwenye uchu na pesa zake. Kaa hapo kwenye sinki la choo, aliagiza kibabe Ana, na jamaa alipokuwa anasita ngumi moja kavu ya tumbo ilimkalisha bila kupenda. Jamaa akaguna, utadhani alikuwa anajisaidia kinyesi kikavu. Nina maswali matatu tu kwako na sitaongeza. Ukinijibu haraka nitakupunguzia adhabu, lakini ukinijibu tofauti nitakavyokuuliza adhabu kali itakuangukia. Masharti ya maswali yangu ni kwamba sitaruka swali hata moja kama halijajibiwa. Kumbuka kwamba pia sina muda wa kupoteza hapa eh. Aliongea Ana huku akiwa anamtazama jamaa huyo kwa umakini zaidi. Swali la kwanza, mko wangapi? Wenzako wako wapi? Na hapa umekuja kufanya nini? Aliuliza Ana, kisha akairusha risasi nyingine kwenye chemba, akabakia akiwa anamtizama adui yake katika namna ya utayari kabisa wa kupokea majibu. Tuko wawili. Ah, mshenzi sana wewe. Wewe mwana. Hujamaliza kujibu, wewe acha kulalama bwana kipumbavu, na wewe haitakusaidia ujue. Uwaga sipaki kabisa rangi kwenye kazi yangu mimi. Nimeshajibu, unataka nikujibu nini? Alipiga yowe, lakini Ana akakisukuma ukutani kile kichwa cha yule jamaa huku kiatu chake kikiwa kimebakizwa kinywani mwake. Yowe hilo lilitokana na risasi nyingine kuzama kwenye bega lake jingine na kutenganisha kiungio cha mfupa wa bega na ule wa mkono. Mwenzako yuko wapi na hapa mmekuja kufanya nini? Akakaziana. Yuko garini nje kwenye nua nyeusi. Tumekuja kutembea, kufanya mahojiano na waandishi. Nusura adondoke na tekeli lenye ujazo baada ya kukibamiza kifua chake. Adhabu yangu ndo itakayokujulisha kama unanidanganya au unanijibu ukweli. Hapa mmekuja kufanya nini? Tumekuja kufanya uchunguzi, alijibu yule jamaa. Asante kwa majibu sahihi ya maswali yangu ya kwanza. Swali la pili, uchunguzi wa nini? Na kwa nini mmemuua mkurugenzi wa hii kampuni? Aliuliza tena Ana baada ya kushukuru. Kama kuna mtu anayefuatilia kifo cha Edgar kuhusu kwa nini tumemuua, sisi hatuna majibu kwa sababu tumetumwa tu, alijibu yule bwana huku akiwa hana uhakika kama atapokea kipigo ama la. Swali la tatu na la mwisho kabisa, ni nani aliyewatuma? Na anaishi wapi? Na ni maeneo gani anapendelea kwenda? Akauliza Ana. Alikwama akajitikisa akinyanyua mguu wake kutaka kujaribu bahati yake, lakini mguu ule ule alionyanyua ukachimbwa na risasi ya tatu ya Ana. Mfupa wa goti ukachanguka hata kufanya mguu wake kukosa kabisa ushirikiano. Alitaka kupiga yowe, lakini alipofikiria kipigo kingine akabaki akiwa analia tu bila sauti. Ni nani aliyewatuma, anapatikana wapi na wapi anapendelea kwenda? Alirudia swali lake Ana. Kamishna Joseph Macho. Sipajui nyumbani kwake na hana kituo maalumu cha kazi, ila kila Jumamosi anapendelea kwenda kule kwa New Angel Casino, alijibu yule jamaa. Lakini hadi hapo mwili wake wote ulikuwa ukimuuma kwa majeraha mabaya kabisa aliyoyapata. Ana akarudi nyuma akielekea mlango kutokea mle chooni. Alipofika mlangoni aligeuka akiwa amemnyoshia yule mwanaume bastora, Kuongeza neno zaidi ya risasi moja ambayo ilichomoka na kuzama shingoni. Ilichana koo la yule jamaa na kuzivunja pingili za shingo yake kabla haijatoboa ukuta kwa kiasi fulani hivi. Yule jamaa akawa amemaliza mwendo wake kwa namna ile ya kipekee kabisa yani. Turudi upande wa Mkari Roy. Yeye huyu bwana baada ya kumaliza kazi yake ipasavyo, sasa akili yake ikawa inafikiria kazi inayofuata. Alitakiwa kusafiri kuelekea Mwavengro ambako anakwenda kupanga mikakati kabambe kabisa. Jioni ya siku hiyo Roy alikuwa amepanda ndege kuelekea Mwavengro, akiwa amevikwepa vizuizi vingi vya barabarani ambavyo vyote vilikuwa viko kwa hila tu. Alifika Mwavengro ikiwa ni usiku. Alitembea kwa mwendo wa tahadhari sana. Alivaa suti yake safi kabisa nyeusi na viatu vyeusi akiwa pembezoni mwa barabara, akiwa anapishana na magari mengi na wapita miguu kwa uchache. Alitembea vile hadi alipokuwa amefika kwenye mgahawa mmoja ambao ulikuwa umejitenga. Alizama kuliani mwake na kushotoni, alafu akavuka barabara na kuelekea kwenye ule mgahawa. Alitazama saa yake mkononi, saa 5 usiku ilikuwa imeshatimia, gari chache zikiwa zimeegeshwa tu pale mgahawani. Alitembea akitazama kama kulikuwa na ulinzi wowote ule kwa wakati ule pale mgahawani. Aliona palikuwa kimya kabisa. Alitoa funguo zake za bandia zenye uwezo wa kufungua kila aina ya kitasa cha mlango wowote ule wa gari. Alisogelea gari moja akiwa hana wasiwasi kabisa. Dog Charger, gari mpya kabisa. Alifungua mlango akaingia ndani yake, akajifungia, akaliwasha na kuondoka hapo maegeshoni kama la kwake vile yani. Safari yake ilimtaka kuwa na usafiri wa hakika na sio huo, alafu pia alikuwa na hakika kwamba huko Mwevengro hapakuwa na vizuizi vingi vya barabarani kama ilivyo kule Samiado. Roy alikuwapo ile gari ili iweze kumsaidia kufika apatakapo kwa wepesi kisha aitelekeze. Akiwa barabarani alimpigia simu Oprah, simu ambapo ilipokelewa akazungumza. Niko kwenye barabara za Mwevangro muda huu na niambie wapi ambapo nitakutana na mteja wangu kwa ajili tu ya mahojiano. Niko naye nyumbani kwake mtaa wa 7 pa nyumba nambari 76, jitahidi uwahi. Alisema Oprah kwa sauti ya chini kabisa, ilionekana kwamba hayuko mbali sana na yule mtu mnene Malik. Unampa utamu wangu au? Aliuliza Roy. Ananibembeleza tu hapa ukichele. Simu ilikatwa hewani na Roy akajua bila shaka Oprah ameshafumaniwa akiongea na simu. Arudisha simu mfukoni akaongeza mwendo wa gari yake ili kuwahi mahali alipokuwa anatakiwa. Umbali wa kutokea alipo hadi mtaa wa Sabasaba haukuhitaji mwendo wa kubabaisha, hivyo alikanyaga mafuta kweli kweli yani. Alipita mtaa huu na ule akijaribu kupita njia za mkato ili kufika kwa wakati. Wakati anaumaliza mtaa mmoja akiwa anakunja kona aweze kuingia barabara kuu, baada ya hapo avuke mtaa mmoja na ndipo aikamate barabara ya Sabasaba. Ahmadi alipigwa na mwanga mkali wa taa akakanyaga breki za ghafla na kujikuta akiwa amesimama karibu kabisa na kizuizi. Kilikuwa ni kizuizi ambacho hakuwa ametarajia kama angeweza kukikuta mara hapo. Alitazama nyuma kwa haraka sana akajikuta akipigwa na butwaa, kwani nyuma yake kulikuwepo na watu wawili wenye silaha za kivita. Mbele walikuwa wamesimama wengine wawili walikuwa wamevaa nguo nyeusi huku wengine wakiwa wameziba nyuso zao. Wingu zito lilikuwa limetanda angani hata kuufanya usiku kuwa kiza kinene sana. Ni wiki moja imekatika tangu mvua kuacha kunyesha, lakini kwa usiku kulikuwa na kila dalili za kunyesha mvua kubwa zaidi. Mbona unaendesha gari kwa mwendo wa kasi sana wewe? Swali hilo lilikuwa limemkuta Roy pale pale mara baada ya kushusha kioo kwa upande wa kushotoni mwake ili kuweza kuhojiana na askari wa kizuizi kile. Macho yake yalikitizama kioo janibu cha upande wa kulia. Alimuona mtu mmoja akiwa ameshikilia vizuri kabisa mtoto wake wa bunduki. Afande, naikimbia hii hali bwana. Si unajua kwamba naenda mbali kidogo sasa isije mvua ikanikuta njiani, na si unajua tena njia zenyewe za shamba zilivyo. Roy alishachekecha kichwa chake akawa amepata neno la kuzungumza. Unaelekea wapi kwani? Yule askari mwenye mtutu wa bunduki aliyekuwa amesimama dirishani aliuliza tena. Asumile mkuu, ulikuwa wapi hadi ndio unarudi kwako? Hujui kwamba usalama wa nchi umekuwa si rafiki kabisa kwa raia kutembea usiku tena ukiwa na gari mpya kabisa hii? Uogopi kwamba unaweza ukapora wewe? Aliuliza tena yule askari. Jiji letu bwana la Mwevangro afande halina mambo kama hayo. Kwa wenzetu huko ndo hatari kweli kweli, sisi tuko na raha kabisa bwana. Usio na kalili jamaa wangu. Unatokea wapi? Yule askari akarudia swali lake ambalo Roy alipiga chenga. Mvua nayo ikawa imeshaanza kunyesha tena, ilianza kunyesha kwa upepo mkali kweli kweli. Niko kwenye mizunguko yangu tu ya kibiashara sasa, kagiza ndo kalipokuwa ameingia nikajikuta naingia kwenye ukumbi wa sinema mjini kati hapo. Lo.
Nikapumbazika tu na sinema hadi majira ya bwana. Alidanganya Roy huku akiwa anafanya kukereka kwa mvua ile ambayo ilikuwa ikinyesha kwa fujo kweli kweli. Alimulikwa na kurunzi usoni na askari mwingine aliyotokea upande wa kulia ambaye alikuwa akigonga kioo cha dirisha. Afande, huyu anatupotezea muda, ndiye mwenyewe. Yule aliyekuwa anagonga kioo cha dirisha alizungumza baada ya Roy kushika kile kioo. Mwenyewe nani tena wa kumbona? Kaa kimya mwanaume. Jina lako nani wewe? Alimkatisha afande. Wazee, kwani kuna shida yoyote? Mimi jina langu ni Ibrahimu Isa Simba. Mwongo mkubwa wewe. Tuambie jina lako la kweli kabisa, usitupoteze muda. Ujue kwamba hapa huwezi kabisa kufanya janja na ukatoka salama. Gari limeshazungukwa na askari makini. Hebu kwanza, hebu fungua huu mlango haraka sana. Aliwahi kuzungumza yule afande. Roy akatazama tena kwenye kioo janibu, kisha akazuga kwa kutazama kwenye kioo cha kati pale, huku akilegeza loki ya mlango na kufungua, akawa anatazamana na wale askari. Alishajihakikishia uwepo wa askari wengi waliokuwa wametanda eneo lile. Mvua ilinyesha kwa fujo sana, lakini wale jamaa hata hawakuweza kuteleshwa na hiyo mvua. Hebu mshusheni kama vipi tuje tuoge naye haya maji ya hii mvua inaonyesha hapa. Alipayuka askari mwingine aliyekuwa amekaa kando ya barabara palipokuwa na benchi. Ya kupasa kuwa naye makini, huyu jamaa si mtu mzuri kabisa yani. Mbona siwaelewi wazee mnachokiongea? Aliuliza Roy sasa akiwa na hofu kubwa kabisa moyoni mwake. Ni wazi usalama wake ulikuwa kwa hatarini kupotea. Hebu tuambie jina lako. Unajifanya mjanja sana wakati tunakujua. Sasa kumbe mnanijua wazee, mnataka jina langu la nini? Aise, hakuwa amemaliza kuzungumza Roy. Alichomolewa kwa kasi na nguvu kubwa kweli kweli, akajikuta akiwa anapokea kipigo cha haraka haraka tu kilichomchosha na kumsababishia vichomi mwili mzima yani. Moses Josea aliita askari mmoja, Roy akiwa hoi pale chini baada ya kipigo kikali kabisa cha muda mfupi. Unajifanya shababi sana, si ndio? Umetusumbua sana kwa kuwaua wenzetu wengi sana hapa nchini. Haijawahi kutokea wengi waliojaribu kutaka kuchunguza yasiyowahusu waliishia pabaya mapema tu kabisa, lakini wewe sijui ni mtu aina gani wewe. Aliongea mwingine katika namna ya kuweza kumpasha habari Roy. Ninyi mnazungumzia Moses yupi? Mbona hata sielewi? Jina langu mimi nimeshawaambia kwamba ni Ibrahim Isa Sim. Nyamaza. Aish! Alipiga yowe Roy baada ya lile kalipio la kumtaka nyamaze kuambatana na teke baya lilokuwa limetoka kwenye chemba ya moyo. Aligagaa chini pale akilalama kwa maumivu makali kweli kweli. Unashirikiana na nani hapa mjini mjinga wewe? Aliuliza askari mwingine. Roy akakumbuka muda, akajua kwamba ameshachelewa na anazidi kuchelewa tu kama akizidi kuzubaishana na wale wajinga pale. Alifanya hila moja ambayo aliamini wale jamaa wangefanya kosa tu. Lo, hakujua kama alikuwa akienda kujipalia makaa ya moto na kuzidi kujichelewesha zaidi kufika nyumbani kwa Mark. Kile kitendo cha kuweza kujikurupusha tu pale chini, alikoswa kwanza na risasi tatu zilizokuwa zimechimba rami na kusababisha cheche kali kweli kweli. Kisha kilifuatia kipigo heavy kilichompa majeraha mabaya sana. Hata alipokuja kukaa sawa alishangaa akitupwa kwenye gari bodini yani. Bodi ambalo lilikuwa ni imara kweli kweli, kuzungushiwa bati ngumu, utadhani gari ya kubebea nyama, hata kukakosekana nafasi kabisa ya kujipenyeza. Walipanda askari wanne wenye mtoto, alafu mlango ukafungwa. Taa zikawashwa kule nyuma na Roy akajiburuza hadi alipopata nafasi ya kukaa. Akainama kwenye upande ambao alipeana mgongo na dereva. Alikuwa hoi, mikono yake ikiwa imefungwa pingu kwa mbele na miguu yake akiwa ameinyosha. Aliwatizama wale mabwana kwa tabu mno, akaona vile walivyokuwa wamejipanga nyuma ile gari. Mmoja alikuwa amekaa kuliani kwenye ubavu wa ile bodi na mwingine alikuwa amekaa kushotoni. Wawili wakiwa wamekaa mwisho wa ile bodi, wote wakiwa wanamtizama kwa chuki kubwa sana. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na sura ya masihara, wote walikuwa wamekunja ndita pajini mwao mwa uso. Mnanipeleka wapi mapendwa? Aliuliza Roy kuwapima kama wanaweza kumjibu. Walimtizama kwa macho makali hata akajikuta tu akiwa na meza mate makavu ya hofu. Mvua iliendelea kunyesha kwa fujo huko nje kiasi cha kuleta kero kwa kelele zake mbaya ilipokuwa ikimwagika juu ya pala ile bodi ya gari. Aliendelea kujijaza tu tulivu garini mule huku akiwa anavuta hisia kwa kila njia ambapo alikuwa anapitishwa. Hakuwa na sauti zozote za watu zilizokuwa zikisikika huko nje. Dereva wa gari hiyo alionekanika kuwa makini zaidi kwa kazi yake. Walizunguka sana kisha akaiona gari ikiwa na yumba yumba na kupunguza mwendo kwa kipindi tofauti, akajua sasa hapo kwenye njia ya changarawe. Gari ilionekana ikivutana na barabara ile mbovu. Kuna wakati alikuwa akivutwa na kupigizwa kwenye kingo za barabara hiyo. Ule mhangaiko wa wale askari mule ndani ukamfurahisha Roy, maana walitoka kabisa kwenye lengo la kuendelea kumlinda na kujikuta wakiwa anatafuta sehemu za kujishikiza. Alimuona askari mmoja aliyekuwa karibu yake upande huu wa kulia, akiwa ameshikilia silaha yake kwa mkono mmoja huku mkono mwingine akiwa amekamatia moja ya bomba zilizomo ndani ya ile bodi ili kuendelea kujipa umuhimili. Roy alikuwa akisubiria tu hali kama ile ya ukosefu wa utulivu ijitokeze tu ili aweze kujiweka, kwa sababu ashajua kama akizembea tu mle ndani basi akubali tu kwenda kupata mateso makali huko aendako hadi kifo chake. Sauti ya mvutano wa maji yaliyokuwa yakipita kwa kasi kweli kweli ilisikia kwa nguvu mno. Hisia zake zikamwambia kuwa hapo alikuwa huko juu ya daraja kubwa sana. Uelekeo huu ni upi sasa? Alijiuliza, lakini hakupata namna ya kuweza kujipatia majibu. Hakuiona tena ile hali ikijitokeza na sasa walikuwa wakizidi kutokomea tu. Alimwona askari mmoja akitoa simu yake mfukoni na kuweka sikioni baada ya kuwa ilikuwa ikiita. Halo, alisema yule askari, akatulia kidogo na kuendelea. Ndio, tuko naye garini hapa kwa sasa hivi, hana ujanja kabisa. Ndiye mwenyewe lazima aseme tu akifika huko, na madam amesema kama akiwa kaidi basi kusema yeye ni wakumua tu. Hakuna namna nyingine. Aliongea huyo askari huku akimtizama Roy. Roy alimeza mate funda jingine la mate makavu kweli kweli. Woga ukaendelea kuwa mkubwa tu, hofu ya kifo ikijiunda tu kwa namna ya kipekee kabisa. Barabara ilikuwa ni tulivu kwa kipande hicho. Ingawa haikuwa rami, lakini hakuona tena kama kulikuwa na usumbufu. Akaogopa zaidi, lakini alijipa uvumilivu tu wa nafsi. Mwili wake ukajiweka katika utayari wa kufanya shambulizi la kuwashtua tu, ile kauli ya liwalo na liwe ikiwa ndio kiwango cha juu kabisa kwenye fikra zake. Kwa nini mnataka kuniua? Kosa langu ni nini? Aliuliza tena Roy katika namna ya kuweza kuwachota akili tu. Wale jamaa waligeuka na kumtazama wakiwa kama mabubu hivi. Macho makali mekundu yenye chuki dhidi yake yakawa yanamtisha. Akatulia Roy akitazama upande wa kulia akitafakari jambo. Ghafla aliona gari ikipunguza mwendo. Roho ikadunda, akajua kwa vyote vile tayari wameshafika mahali alipokuwa anatakiwa kupelekwa. Jasho jingi likaanza kumkatika huku utulivu ukikosekana kabisa nafsini mwake. Mbona kama ni roho ya kufa hii? Huku kwenye nyumba ya Mariki mtaa wa Sabasaba nyumba nambari 76, Oprah alishakata tamaa kabisa ya ujaji wa Roy maeneo yale. Alishamzungusha sana Maliki kuhusu kumruhusu aufanyie atakacho mwili wake kama vile ambavyo afanyavyo siku zote wawapo pamoja, lakini sasa hali zote zilikuwa zimeshafika ukingoni. Maliki alikuwa amechechamana, alikuwa akitaka apewe akitakacho, huku akiwa na hoji kuhusiana na mabadiliko yale mapya. Ingawa alikuwa ametoa sababu za msingi na za uongo, lakini hata hivyo muda aliokuwa anataka ufike ndipo akubali ulikuwa ukikaribia kwa kasi sana. Alijifanya kwamba yuko mbele ya kompyuta akichora michoro yake ya urembo. Hii ndio kazi ambayo ilikuwa inamwadaa huyo Malik. Malik alikuwa akimjua Oprah kwamba ni mwanamitindo tu na mpambaji mahiri kabisa jijini mwa Vengro na nchi nzima ya Ungamo. Hakuwa akimjua kama ni mpelelezi na sekretari mkuu wa shirika la kijasusi nchini hapo. Unaharakisha nini Maliki? Unakuwa kama unayenijua leo. Nimeshakwambia niko na kazi mpya hapa ya urembo, namalizia tu michoro yake hapa. Naweza kusahau mpenzi alafu nikapoteza hii aina mpya kabisa ya urembo. Wewe unajua kabisa kwamba nakuwa niko tofauti kila siku na wabunifu wengine wa urembo, na kwa kuwa kila siku nabuni vitu vipya vinavyokuwa vinavyotofautiana na wao, alisema Oprah huku akitazama saa yake mkononi kwa hila kweli kweli. Ilikuwa ni saa 6:30 usiku. Usiku ule aliendelea kuchanja mbuga kweli kweli na hakukuwa na dalili ya ujaji wa Roy. Sasa Oprah aliamua kuizima tarampakato yake huku akiwa tayari kumpa mwili wake Mark, kwani hakuwa na namna nyingine ya kuweza kumwandaa. Wakati yeye akiwa anajiandaa kuzima tarampakato yake, ndo muda ambao gari aliyokuwa ameipanda Roy ilikuwa inavutwa kwa nguvu upande mmoja na kupetwa kurudishwa upande wa pili. Kelele na miguno ikawatoka wale askari kwa kuwa wengine walikuwa wamegonga vichwa vyao kwenye paa la bodi lile. Kama asipotumia nafasi basi yuko tayari kuuawa. Ni hapa gari ilipokuwa inapetwa kwa mara tatu na ndipo ilipojirudisha kwenye mwemko ule ule wa hofu na mwenendo mbovu wa gari ambao ilikuwa imewabeba. Teke baya lilimpata jamaa wa karibu yake. Jamaa kayumba, akija upande ule ule akiwa anapiga kelele za mshtuko na maumivu ya ovyo ovyo. Roy aliwahi shingo yule jamaa akawa ameiweka katikati ya mikono yake iliyokuwa imefungwa pingu. Aliibana shingo ya yule askari na kuivutia kule alikokuwa amekaa. Waambie wenzako waweke silaha zao chini, la sivyo na kukaba hadi unye mavi. Alipayuka Roy kwa kihoro cha hofu kweli kweli. Askari yule hakutekeleza alichokuwa ameagizwa na badala yake akawa anapiga kelele ovyo ovyo huku koo lake likiwa limebanwa kweli kweli.
Wale wengine wakawa na haa tu huku wakiwa wamejikusanya sehemu moja kutokana na dhahama ile, wakiwa hawajui wafanye nini pale. Huyo askari aliyekuwa amekabwa na Roy akaona kwamba ajitetee mwenyewe, akaivuta ile mikono huku akiwa anapiga vifuti kwa nyuma ambavyo vilikuwa vinampata Roy mbavuni. Maumivu makali yakawa yakimtambaa mwilini mwake. Askari yule alienda kwa mbele kidogo, akarudi nyuma kwa nguvu, akambamiza Roy mgongo wake kwenye ile bodi gumu la gari. Roy akatoa sauti kali ya maumivu, lakini alimvuta yule askari akampigiza kichwa kwenye bomba gumu kweli kweli. Ah, fuck! Alipiga kelele kali kweli yule askari huku akiwa anaachia ile silaha yake. Roy alipiga tena na tena hadi nguvu zilipomuisha akamwachia na kuikamata ile silaha akiwa bado yuko tu nyuma ya ule mwili wa yule askari huku akiwa yuko hoi kweli kweli. Kwa kuwa alifungwa pingu akawa hana shabaha nzuri, akapiga risasi ovyo ovyo. Hata hivyo nyingi ziliwatandika wale askari wawili waliokuwa kule nyuma ile bodi hapo mwanzo. Nao wakapiga risasi zilizokuwa zinapiga kwenye bati gumu kweli kweli la ile bodi. Taharuki iliwakumba wawili walioko kule mbele. Mwendo wa gari ukaongezwa maradufu ili kuwahi waendako haraka sana iwezekanavyo. Mle bodini sasa kulikuwa kukaliki. Wale askari wawili wajitoa mwanga wakamrukia Roy. Ilikuwa vuta ni kuvute kwa kuwa gari nayo ilikuwa kwenye mwendo mkali. Vurugu za kule nyuma zikawa ni za kuburudisha kweli kweli yani. Lakini watu waliumizana kweli kweli eti. Roy alipigika mno, sura yake ikawa haifai kwa namna alivyokuwa amechakazwa kwa vitako vya bunduki, lakini alijizatiti kufanikiwa kulinyamazisha kabisa lile bodi zima. Aliwapapasa wote, akapata funguo na kujifungulia pingu. Akajifungua, akakamata silaha moja. Alipoitazama vizuri akajua kuwa ni watu wa aina moja, kwani hata silaha zao zilikuwa ni za aina moja, Raga SR556. Hakuwa na uwezo wa kumfanya dereva asimamishe gari, na kama akizidi kusubiri ni kwamba atakuwa amejitoa sadaka kupelekwa wanako kumpeleka wao. Huo utakuwa ni uzembe na adhabu kwake itakuwa ni kali zaidi, kwani atafikishwa huko na maiti 4 na kuashiria wale wanaopelekewa kuwa yeye hakuwa mtu wa kumtazama kwa huruma hata kidogo. Hakuwa na maamuzi jingine la kuweza kumtoa mikononi mwa watu isipokuwa kufanya maamuzi magumu kweli kweli. Hakujua hata mwenyewe atakuwa kwenye hali gani. Alikamata ile Raga SR556 kwa uzuri kabisa mkononi mwake huku akiwa anatazama upande ambao dereva yupo. Risasi zisizokuwa na idadi zikatoka kwenye hiyo mashine na kutoboa toboa bati gumu ambalo lilikuwa hilo bodi hadi zikawa zinafanikiwa kutengeneza matundu mengi kweli kweli. Risasi karibia 6 zikazama kwenye mgongo wa dereva na swaiba wake wa pembeni. Wakati akiwa anataka kufanya namna ya kuweza kufungua kufuli la huo mlango kwa kule nyuma, kishindo kikubwa kikasikia wakitupa hobela hobela mule ndani, kisha kimya kiligubika eneo lile. Roy alikuwa amebakiwa na maumivu makali mno kwa shughuli ile nzito kweli kweli. Alinyanyua kwa tabu kweli kweli huku sauti za maumivu zikiwa zinamtoka, akasimama na kulikabili lile kufuli ambalo akalifungua na kusukuma mlango kwa nje ukafunguka. Mvua ilikuwa kubwa na bado ilikuwa inaendelea kunyesha, maji mengi yakaendelea kutiririka tu kwenye mitaro pembezoni mwa barabara. Yalikuwa yakizoa kila aina ya takataka nyepesi na ngumu zenye kuvutika na maji yale. Aliona namna tairi za gari zilivyokuwa zimechimba tope kabla hata halijala mtama hapo lilipo. Alijiteremsha, akapokelewa na mvua ile kubwa ya kuogofya. Alipiga kelele baada ya vidonda vyake vibichi kukutana na maji ya mvua. Alikuwa amekamatia silaha mkononi mwake akiwa anaelekeza mbele ya ile gari. Alimwona dereva akiwa ameegamia usukani huku yule abiria wa pembeni akiwa amelaza kichwa chake dirishani baada ya kioo cha dirisha lile kuonekana kikiwa kimejipasukia huko. Pia aliona begi lake likiwa liko mbele kwenye dashboard ya ile gari. Roy alifungua mlango upande wa dereva akamchomoa na kumtupia chini, akahamia ule upande mwingine akafanya vivyo hivyo, alafu akajipakiza garini. Kwanza alichukua begi lake na kurudisha mgongoni mwake, alafu akabaki akiwa na tafakari. Alihitaji sana hiyo gari ili kuweza kumrudisha tena mjini. Aliona ile gari namna ambavyo ilikuwa imeugonga mti na hapo boneti lake likawa limefunuka kutokana na kile kishindo kikubwa. Uzuri ni kwamba gari hiyo ilikuwa ni yenye nguvu mno na ngumu kweli kweli. Roy aliwasha ikawaka, tabasamu likamvaa usoni mwake, alafu alirudisha nyuma ikasota kwa muda kabla ya kutoka tena barabarani. Aligeuza akaelekeza kule ilipokuwa imetokea.
Aliendesha gari kwa fujo usiku ule, asijali hata ubovu wa barabara. Saa yake mkononi ilishamwambia kwamba alikuwa yuko nyuma ya muda mno. Aliendesha hadi alipokuwa amefika darajani. Akasimama, akatelemka, alirudi kule nyuma, akafungua mlango na kutoa ile miili ya wale askari, akaiacha pale darajani, kisha akaendelea na safari yake. Roy alikuja kufika mtaa wa Sabasaba ikiwa tayari imeshatimu majira ya saa 7 usiku na dakika 5 hivi. Alienda taratibu kabisa alipofika nje ya nyumba nambari 76, akateremka na kuelekea ulipo ule mlango. Lango la nje lilikuwa limefungwa, lakini mlango mdogo ulikuwa uko wazi. Akajua hiyo ilikuwa ni kazi ya Oprah ili kumfanya asihangaike kufika hapo alipo. Moyo wake ulitawaliwa sana na wivu, kwani kila akipiga hatua jazanda la mwili wa Oprah ukiwa juu ya mwili wa Malik liendelea kumsumbua. Aliona jinsi Oprah alivyokuwa akijishughulisha kumpa raha yule mwanaume mnene na jinsi mwanaume huyo alivyokuwa amefumba macho yake kwa raha alizokuwa anazipata. Alijawa na hasira sana. Roy alipogusa mlango mkubwa kuingilia ndani ya jumba hilo, nao ukasukumika bila shida. Alitabasamu akazidi kuingia ndani, bastola yake ikiwa mkononi sawia kabisa yani. Alitembea kwa tahadhari akiwa anageuka kila chumba hadi pale alipokuwa amefika kwenye chumba ambacho kwa ndani alisikia miguno ya mahaba. Mishipa ya shingo ilimsimama Roy akilaani kabisa hiyo mvua, kwani alijua kwamba huenda hali hiyo ndio ambayo iliyochangia hata Oprah mwenyewe akashindwa kuvumilia. Alipandwa na wivu huku akiwa amesahau kama yeye ndiye aliyeiba mrembo wa watu bwana. Aligusa ule mlango ukawa unafunga taratibu kabisa, akajiingiza ndani, bastola yake ikiwa madhubuti kabisa mkononi. Alimuona Malik akiwa mtupu kabisa akiwa anamnyonya Oprah huku akijaribu kuitoa kocho kama nguo pekee ambayo ilikuwa imesalia mwilini mwa Oprah. Kumbe hatajaliwa bwana. Ngoja tuone. Hapo Roy akapata nguvu ya kuweza kumsifia mtoto huyo wa kike kwa kuweza kumwadaa mtu huyo hadi majira hayo. Ni wazi Oprah alikosa neno jingine la kuweza kudanganya baada ya kumwona anachelewa hivyo, akaamua liwalo na liwe. Hawakumuona na wote walikuwa wakionekana kufurahia huo mchezo. Roy alijikoza, ghafla Oprah alijigeuza akabilingika hadi ulipo mto. Mariki akawa anatembea kama paka mtoto aliyekuwa anaelekea ulipo mto aliyokuwa ameulalia Oprah, lakini Oprah alimsukuma huku akipiga yowe la hofu katika namna ya kujifanya kwamba amejawa na woga. Mariki akabilingika hadi nje ya kitanda alipokuwa anataka kusimama akimbilie tena pale ulipo mto. Silaha ya Roy ikatolewa usalama na mtu huyo mnene akagwaya kabisa akiwa mtulivu. Oprah akawa amejikunja tu ukutani huku akiwa ameukalia ule mto, macho yake ya mshangao yakiwa hapo kwa Roy. Alimuona namna alivyokuwa amechakazwa sura yake, akajua kwamba oo, kumbe kuchelewa kule hakukuwa bure hata kidogo yani. Mariki, kwa mpole, hebu kaa hapo kwenye kiti kando ya kitanda chako hapo tuzungumze kidogo, aliongea Roy akimuonesha Maliki ishara ya kuweza kutumia mkono ambao alikuwa amekamata bastora. Mpenzi, hebu nipe mtoto wangu hapo chini ya mto nimshughulikie huyu bwege, aliagiza Maliki akiwa anamtizama Oprah akimaanisha kwamba apewe silaha yake iliyokuwa chini ya mto. Maliki, hebu fuata kwanza ulichoambiwa, hujui kwamba tuko kwenye hatari hapa na mtu mwenyewe hata haeleweki, alisema Oprah. Unasemaje mwanamke? Pumbavu! Ah, mjinga wewe, nipe bastola yangu wewe, alifoka Mariki. Oprah akamtizama kwa jicho kali akitoa ile bastola chini ya mto na kuikamata mkononi mwake. Ehe, ewa, hebu nirushie hapa. Nimuoneshe huyu bwege ajui kwamba mimi ni afisa mkubwa wa jeshi. Mariki, tulia bwana. Unadhani mimi ni bwege hadi kufikia hapa nilipofikia? Nilitumwa na mkuu wangu wa kazi, bosi wangu, kwamba nikufuatilie hatua kwa hatua ili nisijue nyendo zako na wale ambao unashirikiana nao. Viongozi wako wa juu jeshini tayari wana mashaka sana na wewe kwa muda mrefu sana hii. Ila wakawa tu wanashindwa namna ya kuweza kukudhibiti kwa kujifanya kwamba ni kinyongo tu na unabadilisha magari tu kila mahali unapokuwa unakuwapo. Mimi nikatuma baada ya wakuu wangu kukaa mezani na kujadili wewe na wajinga ambao unawatumikia. Mariki aliendelea kutulia kimya kumsikiliza Oprah namna alivyokuwa anaongea. Namna alivyokuwa akimsikiliza ni kama alikuwa anasikiliza utumbo unaozungumzwa na mwendo wazimu tu wa kurogwa. Alijifanya haelewi kitu. Oprah akaendelea kuongea. Kujitongozesha kwako tu haikumaanisha tu kwamba nilikuwa kahaba au nilikuwa nakupenda sana kwa pesa zako haramu ambazo unazochuma kwa mbwa zako au la, hapana. Nilikuja kwako ili nikuchunguze. Nilifanya kila juhudi nikuteke hisia na kweli kabisa michezo yangu ikakaa ubongoni kabisa, ukawa husikii uambiwi. Hukujua tu kama ulirahisisha kazi zaidi.
Brigadier General Marik. Mariki alishtuka kidogo baada ya kutajiwa cheo chake, cheo cha 4 kutokea ngazi ya juu kabisa ya jeshi la wananchi nchini humo. Amejuaje? Hili likawa ni swali lake tu ndani ya nafsi yake. Hata hivyo Oprah akaendelea kuongea. Nilitumika sana kwako Malik, na sikuwa na namna nyingine kwa kuwa sikuwa nimemaliza kazi yangu, na kama ningelikuwa nimeishia njiani bila kupata majibu, ni wazi kabisa kwamba nisingejisamea maisha yangu yote. Sikuwa tayari kufa kama alivyokufa Rosie, ambaye ni wewe ndiye ambaye uliyepewa kazi ya kuweza kumchunguza. Ukajifanya kwamba umo naye mapenzini, kumbe ni mwongo tu mwanaharamu wewe. Huna hadhi kabisa ya kutembea na mimi kimapenzi Marek. Huna uwezo wa kunifikisha safari yangu kitandani Marek. Lakini sikukata tamaa, huku nikijua kabisa kila siku nilikuwa na kuridhisha wewe tu. Lakini sasa nashukuru kwamba nimemaliza kazi yangu, na huyo aliyeko mbele yako ndiye pekee atakayeweza kumalizana na wewe. Kuwa mpole tu ili muafikiane. Marek alitikisa kichwa akisikitika huku akigeuka na kumwangalia Roy. Roy aliendelea kumtazama kwa macho makali kweli kweli. Mnataka nini kwani niweze kuwasaidia ili muondoke hapa nyumbani kwangu? Rosie mpenzi wangu amekufa kwa uzembe wake tu. Nilimuonya aachane kabisa na kazi aliyokuwa akifanya ya kujifanya kwamba eti anapeleza tu siwajua. Nilimwambia aache kwa kuwa nilikuwa nampenda, lakini alikataa. Mimi sikuhusika kabisa na kifo chake. Nilikuja kuambiwa tu baadaye kwamba alikuwa ameuliwa, alisema Marek. Hata hivyo Roy hakuchelewa kuongea baada ya kuzungumziwa mtu ambaye alikuwa akimpenda sana. Halafu hakuwa akijua kama Oprah pia alikuwa anamfahamu Rosie. Ah, kumbe ulikuwa kwenye mahusiano na Rosie Malik. Ndio maana niliziona picha zako ukiwa naye tu mkiwa mnaburudika sehemu mbalimbali. I say, wewe nawe kwa kuchagua wanawake warembo ujambo yani. Lakini sasa na mimi nimekuwa nikipita njia zako tu eti, alisema Roy. Mark akacheka kwa dharau kweli kwa akisema kwamba pesa zake ndizo zinazowafanya warembo walete shobo kwake. Alafu akamaliza kusema kuwa hilo halikuwa na umuhimu wowote ule marapo, bali waseme wanachokitaka ili awape waondoke zao wamwache na maisha yake. Nataka nikuulize maswali machache tu Brigadier General Malik. Tafadhali naomba tu uwe muwazi kwa kile nitakachokuwa nimekuuliza. Uliza, uliza tu, mimi nitakujibu, uliza, alidakia Marik. Roy akatoa picha mbili na kuzitulia kwenye mapaja ya Marik. Marik akatazama kwa umakini huku akihitaji kuficha wasiwasi na mshtuko wake ambao ulikuwa umemkumba baada ya kutazama. Alimgeukia Oprah akamtazama kwa ghadhabu kabla ya kumgeukia kwa Roy. Zina nini hizi picha, mbona sizielewi? Aliuliza. Hapo ndipo tutakapochukizana Marik. Sitaki kukuita tena brigadier kwa sababu naona kama vile nalitia doa tu jeshi la ungamo. Nisikilize vizuri Marik. Aliweka tu Roy akitazama pembeni kabla ya kurejesha macho yake kwa Marik. Wewe upo kwenye picha moja kati ya hizo nilizokutupia eh? Nitakushangaa ukisema eti usijui. Nataka kumjua yule mwanamke ambaye amevaa suti nyekundu ni nani huyo? Aliuliza Roy. Hii ni sehemu ya burudani na hawa nilikutana nao tu sehemu ya burudani, siwajui kabisa mimi hawa, alisema Marik, na Roy akainama kidogo akiwa ameikunjia mikono yake magotini. Sina muda wa kupoteza Marik, mume mwenzangu eh. Kuanzia kwa Rosie hadi kwa mwanamke mrembo Oprah. Mwenzako alileta ubishi kama huu wako na nikamnyoosha, hatimaye akapoteza maisha. Sana naona kabisa unataka nguvu ile ile nitumie kwako. Nani amepoteza maisha? Aliuliza Marik akimtizama Roy moja kwa moja. Yule afande mjinga mwenye roho mbaya yule ya kuua na kutesa wenzake ndani ya gereza la Kimki. Wakati yeye mwenyewe ni mwoga wa kutupwa yani. Sijui nani yule anajiita Kopro Jeki Simba sijui. Nimemua kwa ujinga wake tu, alisema Roy. Mshtuko mdogo kajitokeza kwa Marek. Vipi, unamjua? Aliuliza Roy. Marek akaitazama tena ile picha ambayo alikuwepo meza moja na mtu anayeambiwa kwamba ameshauawa. Kopro Matole Gimba umemuua? Mungu wangu. Aling'aka Malik, lakini hapo hapo akauvuta mto uliopo karibu yake kitandani akamtupia Roy, kisha akajirusha na kumzawadia kijana huyo makonde ya nguvu kwelikweli yaliyompa wakati mgumu kuweza kuyatoka. Oprah alipoona tafrani hiyo alikamata vizuri bastola ile ambayo hapo awali ilikuwa iko chini ya mto, akamchapa risasi ya mguu Marik. Aish! Alipiga kelele Marik huku akienda chini, mguu wake ukiwa umechanguliwa vibaya sana kwa risasi. Tatizo muda Marik, hatuna muda wa kupoteza, alisema Oprah, huku Roy akiwa nyoka pale alipokuwa ameketi na kumfuata Marik pale chini. Alikanyaga lile jeraha risasi. Marik akawa anapiga kelele kwa maumivu makali kweli kweli aliyokuwa akiyapata. We, huyu mzee atabaki salama kweli humo ndani? Tukutane katika sehemu ya 10. Nimekuambia ratiba inasema kwamba msimu wa 3 hautakuwepo hapa YouTube, kwa hiyo utapatikana ndani ya SMX hapo pekee.
Na kwa unatumia iPhone hata kwenye burudani. Tucheki WhatsApp kupitia 0677 062012 ujipatie msimu wa 3 wa simulizi nzuri kweli kweli, Ngome ya Giza. Sehemu ya 9 tumeishia hivi. Sehemu ya 10 itakuwepo Simulizi Mix YouTube channel ya msimu wa pili. Lakini 1 mpaka 15 nadhani ya msimu wa 3 zitapatikana huko SMX app au kupitia WhatsApp nambari hiyo hapo. Tukutane katika sehemu ya mwisho msimu wa pili ya 10, Ngome ya Giza. Bado hatujaingia kule katika Ngome ya Giza kwenda kuwakomboa wale watu, itakuwaje? Tukutane kwa sehemu ya 10 tujue. Alafu msimu wa 3 tutazama kule ngomeni kwenda kuwatoa watu.